Siku nzuri, siku ya Jumatatu ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Nikukaribishe sana kwenye udukuzi wa vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani kutokea hapa nchini Tanzania pamoja na kimataifa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na sakata la usajili ambalo linaendelea kwenye hili dirisha dogo la msimu huu, ambapo Feitoto bado ameendelea kuzua gumzo kuhusiana na kule ambako anaelekea, lakini Saido Ntibazonkiza naye ana jambo lake kuhusiana na magoli matatu ambayo aliyafunga dhidi ya Mbeya City. Pia ameweza kutoa neno lake. Ni kitu gani hicho ambacho amezungumza? Basi nakusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hizi za michezo pamoja na burudani. Simba Sports Club nao wanaleta kocha mpya kutokea nchini Brazil. Ni kocha gani huyo? Basi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hizi za michezo pamoja na burudani. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, nalikamata gazeti Mwanaspoti ambalo limeanza kwa kusema ya kwamba siri ya Aziz Ki yafichuka Yanga, lakini Feitoto atajwa kocha kazi atamba moto utawaka Zanzibar. Hii ni kuelekea kwenye kombe la Mapinduzi ambalo rasmi kabisa limekwisha kuanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu. Lakini pia Yanga ana kibarua kizito kule nchini Zanzibar kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Lakini pia Mbrazili kuleta mashine mbili Simba, mabosi waandaa surprise mpya. Lakini kutoka Zanzibar Mayele pamoja na Chama waikacha Mapinduzi Cup. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema ya kwamba uhalali wa mshahara wa Aziz Ki dhidi ya Feitoto ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini Rashford apewa makavu ndani ya kikosi cha Manchester United. Uhuru gazeti linasema ya kwamba ni vita Simba pamoja na Yanga 2023. Lakini Majaliwa aipigia chapuo Namungo, Singida na KMKM dimbani leo. Viwalo bomba kwa mtoko wa mwaka mpya 2023 kwa Ommy Dimpoz. Lakini pia mkataba kumnusuru Bigirimana Yanga. Huyu ni mchezaji wa Yanga Gael Bigirimana, tunaambiwa mkataba wake unaelekea kumnusuru kuhusiana na kuondoka kwenye kikosi cha Yanga. Lakini Majaliwa aagiza Namungo isaidiwe. Huyu ni waziri mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim ameagiza klabu ya Namungo isaidiwe kwa kile kinachoendelea mpaka hivi sasa. Ntibazonkiza akoleza moto wa usajili Simba, lakini Yanga yatoa siri za faulo za Stephane Aziz Ki. Lakini pia gazeti la Wamachinga lenyewe linaanza kwa kusema Coastal Union yatoa sare 1-1 na Namungo Mkwakwani Tanga. Lakini Moses Phiri ajiondoa Simba, arejea Zambia kukosekana kwenye Mapinduzi Cup. Na kwa kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani hii siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2023. Kwa taarifa nyingine za michezo pamoja na burudani, endelea kusalia nasi kila siku Sports Extra TZ. Asante sana, endelea kusalia nasi.